Lakini pili ni kwamba kujibu swali kwamba inapotokea polisi mkamata raia, je, wana haki ya kufanya hayo ambayo yanasema ya kupiga na kadhalika? Ukweli ni kwamba katika michakato ya ukamataji kwa mujibu wa sheria ya PGO na jeshi la polisi na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ni kwamba namba moja ni kwamba askari anapokuja kukamata, sheria inamtaka kwanza ajitambulishe jina, yeye ni nani, anatoka kituo gani cha polisi, na atoe ID kwamba mimi kitambulisho changu cha polisi ni hiki hapa.
Mm. Ndio. Mm. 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 Hapa. Mm.
Na anayekamata sio tu kuoneshwa, unakagua kwamba kitambulisho hiki kweli ni askari na anatoa kitu na namba yake ni namba ngapi.
Ni chenyewe.
Ukishatoka hapa atakuwa kuambia na kukamata kwa kosa gani, na ukamata kwa kosa 1, 2, 3.
Mm.
Akishakwambia kosa lako, sheria ina presume kwamba anayekamatwa anapaswa kutii agizo analotakiwa bila shuruti.
Mm.
Kwa utakubali kwamba akishajitambulisha, alikwambia kosa lako, alikwambia nakupeleka wapi. Tunaashumu kwamba wewe unayekamatwa unapaswa kutii kwamba uko chini ya ulinzi sasa hapa, chuchumaa, unatakiwa uchuchumae.
Mm.
Ita mikono na nini hivi nikufunge pingu, unatakiwa utii.
Mm.
Lakini namba mbili ni kwamba anapokamata hapo kisha tii, anapaswa kupe nafasi ya wewe kucommunicate, kuwasiliana na ndugu, jamaa, marafiki. Na kama una wakili pia mwambie, bwana, nimekamatwa na polisi, niko chini ya ulinzi, napelekwa kituo X kwa tuhuma 1, 2, 3.
Mm. Mm.
Kwa naomba mje kituo cha polisi mnisaidie, wakili na familia na kadhalika. Sasa ikitokea kwa mfano naye kamatwa hajatii amri halali ya mkamataji ambaye amejitambulisha, amekwambia kosa lako ni lipi, kila kitu amekwambia, wewe kaita ujuaji, bado polisi haimpi haki ya kukupiga, kukushambulia, isipokuwa sheria inasema anapaswa kutumia nguvu ya kadiri, hata Kiingereza a reasonable force.
Ndio. Mm. Kila kitu, yes. Mm. Mm.
Cha kwanza anaangalia nguvu ya kadiri inapimwaje. Kuna maamuzi ambayo ishatoka ya Mahakama Kuu na ya rufaa yakadiscuss au yakatafasiri nguvu ya kadiri unaipimaje.
Ndio. Mm.
Moja, atakuwa kuangalia anaye resist ana silaha yote. Kwa mfano mimi hapa nilipo nimekataa kutia amri, sina jiwe, sina panga, sina silaha yote, sitegemei kuona polisi akinipiga.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nguvu atakayotumia ndio tu kunibeba na kadhalika, kawaida ndio hiyo nguvu ya kadiri.
Mm. Mm.
Lakini akitumia bunduki kupambana na mtu ambaye sina chochote mkononi, anakuwa ame exceed. Yaani hiyo nguvu ya kadiri inakuwa imezidi kinyume cha sheria ambayo inaelekeza.
Mm. Mm.
Lakini kama mtu yuko armed, kama mtu ana resist afu kwa mfano polisi anagonga nyumbani kwako, fungua mlango, anatoka na panga au anatoka na silaha kwamba unikamate hapa. Polisi akitumia silaha kukabiliana na wewe kwa mazingira hayo, anakuwa hana kosa lolote, kwa sababu uliresist, lakini pia ukiwa armed, ukiwa umejihami kwa silaha. Lakini mtu ambaye hana jiwe, hana silaha yoyote, bado sheria inamtaka atumie nguvu ya kadiri, kwa maana kwamba mbebe labda au amchukue ampeleke kwenye gari.
Mm. Scenario.